Mtazamaji wa TimesMajira TV, hii ni wiki ya utafiti na ubunifu kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alipaswa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini amewakilishwa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga na kutoa maagizo mbalimbali katika vyuo. Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma kamera ni Idi Lugendo. Basi ungana nasi moja kwa moja.
Dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda kama nilivyozungumza hapo awali, yani fourth industrial revolution, ambapo dhana kubwa ya matumizi ya ubunifu na teknolojia na hasa teknolojia ya kidijitali ndiyo inayotamalaki. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kwenda kwenye maeneo hayo kwa upana sana ili kuweza kushindana katika ulimwengu. Mabadiliko haya ya teknolojia yanapotokea kwa kasi kubwa kuliko matarajio yetu, na kasi hii inatarajiwa kuongezeka zaidi kadri maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanavyotokea. Mathalan, miaka michache iliyopita teknolojia zilizoibuka kama vile ile artificial intelligence, blockchain, matumizi ya robot, science ya takwimu, uchapishaji wa viungo na maumbile, yani zile 3D models na vitu vingine, mtandao wa mawasiliano ya vifaa, yani internet na kadhalika, zilikuwa ni mada za majadiliano tu kwenye majukwaa ya science, teknolojia na ubunifu na kisiasa. Lakini leo hii tunashuhudia teknolojia hizi zikipata umaarufu mkubwa na ni moja ya ubunifu mkubwa uliofanyika katika karne ya 21, na kimsingi teknolojia hizi ndio msingi mkuu wa mapinduzi ya nne ya viwanda yanayozungumzwa duniani kote. Nadhani na sisi wenyewe ni mashahidi wazuri katika maeneo hayo yapi yanayojiri duniani. Serikali inatambua mchango wa utafiti na ubunifu kama nyenzo muhimu katika kuboresha na kurahisisha maisha yetu kwa kuokoa muda katika utendaji wa kazi, kuongeza tija na ubora katika uzalishaji wa bidhaa na hata utoaji wa huduma. Aidha, utafiti na ubunifu na maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi vinakwenda sambamba, na kwa mantiki hiyo ni lazima watafiti, wabunifu na wavumbuzi katika sekta zote wachukue hatua za makusudi kubuni na kuzalisha teknolojia kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa letu. Wakati wa kufanya hayo yote, ni muhimu pia kutafakari na kujiuliza ni kwa namna gani tunajitayarisha ili kunufaika kikamilifu na fursa zinazotokana na mabadiliko ya kiteknolojia na yanayoendelea duniani kote. Watafiti, wabunifu na wavumbuzi katika sekta zote lazima wachukue hatua za makusudi kubuni na kutumia teknolojia zinazoibuka kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yetu. Wakati tukifanya hayo yote, ni muhimu pia kuendelea kutafiti ni kwa namna gani tutajitayarisha ili kunufaika kikamilifu na fursa zinazotokana na mabadiliko ya kiteknolojia, na pia kujiuliza ni kwa namna gani mabadiliko haya yataathiri maisha ya watu wetu katika vijiji, miji pamoja na majiji. Vile vile serikali imeongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 katika mwaka wa fedha 2020/2021 hadi shilingi bilioni 570 katika mwaka wa fedha 21/22, yani huu tunaoendelea nao. Lakini mambo makubwa yanakuja katika mwaka wa fedha ujao 22/23, ambapo hizi milioni 570 tumeziongeza kidogo, siko kama sasa hivi milioni 500, bilioni 570 na kitu. Lakini vile vile tuwashukuru sana wenzetu wa NMB.
Nao vile vile kwenda kuweka mkono hapa, zaidi ya bilioni 200 zinakwenda tena. Kwa hiyo ukichanganya na zile 500, zaidi ya 700 plus zitakwenda kwenye elimu ya juu.
Kwetu sisi wilaya ya Ubungo huwezi kusema mafanikio ya wilaya hii bila kukitaja chuo hiki, na tuwapigie makofi mengi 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 sana. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuwa ni chemchemi ya fikra na imekuwa ni mlezi wa mageuzi yasiyokuwa na athari mbaya kwenye jamii yetu. Vijana wetu wanalelewa vizuri hapa na wakitoka hapa wanapeleka impact hiyo kwenye jamii yetu. Lakini pia wataalamu wengi wanaofanya kazi kwenye chuo hiki ni wakazi wa wilaya hii, wanashiriki nasi katika mipango mbalimbali, activity mbalimbali za jamii, na kwa kweli utulivu na maendeleo ya wilaya ya Ubungo huwezi kutofautisha na ushiriki wa wenzetu walioko hapa UDVINSU. Tuwapigie makofi mengi sana.
Kwa kutambua umuhimu wa tafiti na ubunifu katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii ya Watanzania na taifa kwa ujumla, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikitenga bajeti kwa kutegemea vyanzo vya ndani. Kwa mwaka wa fedha 2018 na 19, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilitenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Idadi ya fedha za utafiti na ubunifu iliongezeka hadi shilingi bilioni 1.4 mwaka 2019 na 20, shilingi bilioni 1.9 mwaka 2020 na 21 na shilingi bilioni 3.15 kwa mwaka wa fedha wa 21 na 22. Pesa zote hizi ziligawiwa kwa wanataaluma waliowasilisha mapendekezo ya utafiti na miradi mbalimbali ya ubunifu. Mabibi na mabwana, mwaka 2015 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzisha wazo la kuwa na wiki ya utafiti na ubunifu ili kupata fursa ya kuonesha matokeo ya tafiti zetu kwa jamii. Wiki ya utafiti na ubunifu, mbali na mambo mengine, inalenga kuweka bayana matokeo ya tafiti na kuwajulisha wadau na umma kwa ujumla kuhusu shughuli za utafiti na ubunifu zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kupitia maadhimisho ya wiki ya utafiti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hufanya tathmini ya mafanikio na kujiwekea malengo ya kimkakati. Maadhimisho haya pia hutumiwa na chuo kama jukwaa la kutangaza ajenda yake ya utafiti, huku kikichangia katika kufanikisha mipango ya maendeleo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu ni utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii Tanzania, yaani Research and Innovation for Societal Impact in Tanzania. Kauli mbiu hii inaendana na juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya kutumia rasilimali zilizopo, ikiwa ni pamoja na matokeo ya tafiti mbalimbali, kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania na kuifikisha Tanzania katika nchi za uchumi wa kati kwa kuchagizwa na uwekezaji. Kauli mbiu hii ya mwaka huu imevutia miradi mingi ya utafiti na ubunifu kutoka katika vitengo vyote vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kupitia maadhimisho haya, matokeo ya utafiti na ubunifu yatasaidia kutatua changamoto mbalimbali kwa manufaa ya taifa letu pendwa Tanzania.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyoadhimishwa wiki ya utafiti na ubunifu kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo maagizo mbalimbali yametolewa kwa vyuo vikuu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo.